Mfumo walikuwa wanacheza wengeujua mfumo gani pale, kuna kitu kilikuwepo pale nyuma.
Kwani Singida kwa juu mfumo wanaocheza?
Mfumo gani kipindi cha pili? Tajie wewe. Mwalimu Minziro tunamjua. Mfumo gani kipindi cha pili tuambie.
Kuna nini pale?
Mfumo gani?
Kuna nini sasa?
Mfumo gani? Eti mmetoka kukaza, mmefungwa moja, mnakuja kulegea. Ndio haya kama Dodoma na tunaona siku ile. Mifumo ndio ile ile inaendelea, lakini tutakutana huko mbele. Kuna timu haziongwi. Hadi kuna timu haziongwi hela.
Kwani Fountain Gate leo ameongwa?
We, tazama alivyoingia kipindi cha pili pale. Haionekani timu inacheza nini.
Kwa ameongwa.
Japokuwa ni kweli mimi simo huko.
Japokuwa ni kweli.
Japokuwa ni kweli hayo inaonekana kabisa timu pesa, lakini mimi simo na sijaongea hayo. Huu mtazamo tu. Lakini kwa Tanzania uendelee kipindi cha pili live kabisa. Timu haipo. Wewe tazama mpaka mnakuja kujipiga goli ambao mabeki wawili peke yao. Cross imepigwa, unapiga header ambayo uitakao ipige goli la mwenzako unaipiga wewe. Beki mwenyewe useless, hana kitu pale.
Kwa sasa hivi mnyama mkali kila akishinda mechi zake macho yake yote yanaelekezwa katika dabi ya Mei 3. Unafikiri kwa Yanga yako unavyoiona pamoja na mnyama mkali kila siku mechi zake lazima ashinde, na hivi alivyowaka, unafikiri mnaweza mkachomoka hivi hivi bila kuacha pointi 3?
Hamna, kuna kuwaka na kuwashwa.
Kwani Simba wana nini?
Leo kuna tukio moja, ndugu mtangazaji ulimsikia anasema leo ni mechi ya kiungwana, ambayo mechi mpaka kipindi cha kwanza inaisha kadi ya njano hakuna, au sio? Kuna tukio ambalo mchezaji wa Singida United Singida Fountain Gate, winga wa kushoto, ilitokea tukio kushoto, alikatwa rafu ya makusudi ya wazi akiwa anakokota mpira akakatwa kwa nyuma kwa makusudi ya wazi, na refa kutoa kadi, ilikuwa ni kadi zaidi ya wazi. Umenisoma vizuri? Alafu tunakuja kusifia ujinga eti mechi ya nidhamu. Mechi ya nidhamu refa akachangia isiwe iwe ya nidhamu kwa kutaka yeye iwe hivyo.
Kumbe.
Kwa kutaka yeye iwe hivyo. Sio mechi ya nidhamu, uongo.
Ni uongo.
Uongo, alafu za wazi vile mtu kakatwa mpaka chini peke yake. Amedrop mpira, amedrop ya pili, nyuma mtu kalamba. Chali chini. Wachezaji wanauliza vipi, refa yupo busy, yani hana habari. Alafu akutengeneza mfumo eti ile mechi ya nidhamu. Hamna mechi ya nidhamu hapa. Marefa yetu bado mfumo wao ni ule ule.
Kwa kuchangamka huu utatoka.
Kwa Simba hii. Simba hii. Bro, hii sio Zanzibar kaka. Hii inapigwa huku kwetu huku.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa huku tulipopazoea wote, sio Zanzibar hii. Hii sio Zanzibar. Alafu mimi mgeni nitaachia na mimi nicheze nifanye kama walivyofanya wao. Hao sasa walikuja na madebe siku ile na madumu mwe ndani. Watu waachie wenyewe sasa.
Nyie mtafanyaje?
Asa tuongei.
Na mtaingia na madebe?
Asa tuongei kaka.
Na vitu vyenu.
Sisi tuongei, hatuongei. Sisi tunakuja mabomu kama ya Irani. Yaani watanyosha wenyewe mikono bwana, ndio hao waliofeli, hawa ndio walioyumba. Maana hata stari ya Yanga kwa wachezaji kupata majeruhi tumegundua baadhi yetu. Wamewatoa watu kutoka TA, vijana walikuwa na kazi moja tu kuotea punch wachezaji wa Yanga. Hilo nalo tumeligundua nyuma ya pazia. Tumeligundua na tunalifanyia kazi. Si umeelewa? Yaani sasa tumeligundua wenyewe wenyewe. Sasa mifumo hii sasa tunaifahamu sababu sasa tumeanza long time kushangilia mpira na kufuatilia masuala ya mpira. Hujuma tunazijua na marefa akizingua tunajua. Huwezi kumsifia refa mechi ya nidhamu wakati mtu kakatwa akiwa peke yake na mpira. Peke yake. Na kakatwa nyuma peke yake. Na amekatwa na mchezaji wa Simba, refa kutoa kadi, unasema mechi ya nidhamu hiyo?
Ni sio mechi ya nidhamu leo.
Mechi ya nidhamu wapi? Maamburesi inaonyeshwa nje.
Kadi zinatakiwa zitoke za kutosha leo.
Ala kwambiaje? Kuna mechi refa atazama kabisa hii mechi ni balance vipi? Sio wote ni marefa tunawajua na tumecheza nao. Mipira Uswahilini tumecheza sana, tunajua mifumo ya marefa. Marefa refa akitaka kufanya lake kujitoa kwenye jambo fulani, tazama, je, hii mechi kweli ya nidhamu? Na kama ya nidhamu kuna makosa yafaa kutolewa kadi, refa hatoi. Umenisoma? Utasema vipi ya nidhamu? Itakuja mechi kubwa atapewa huyu, atafanya mfumo ule ule, ndo tukisema kaongwa hela mtasema oh, wanalopoka, wanachafua tamthilia. Hapana, kwenye ukweli muongee ukweli. Si umeelewa?
Nikupata.
Si umenipata?
Nakuelewa.
Una swali lingine mzee?
Ving'ola vinasemaje?
Ving'ola sisi yani tarehe 3 ni kichapo. Hata tunamsubirie. Wamerudi wale walioharibika pale mbele, wale namba 9 wamerudi wote. Wanapata umwe kindogo ndogo sasa. Wote wamerudi.
Wanasubiri siku.
Clement Mzize tulio bado. Hatutamuona, wote wamerudi. Na tumerudi kwa mfumo mwingine. Hii ni kanyaga twende, hatuulizi swali. Hali refa ukipendelea, ukibeba segoli zetu 3, 4, tunaenda mbele. Afuta mawili, mawili yamebaki. Pene huo uzembe wa wachezaji wenyewe.
Sasa la mwisho kumalizia.
Ala kumalizia ndio ile hapo, kwa nawatakia heri washabiki wote wa Simba na Yanga. Tujao afya njema, tukutane tarehe 3. Au sio? Wenyewe mpira mmeuona na timu mnacheza nayo mmeiona. Au na nyinyi Singida Fountain Gate, ujumbe kwenu.
Ujumbe wake.
Ujumbe kwa Singida Fountain Gate. Wanisamee tu. Mimi napenda mpira. Ukitoa timu yangu ya Yanga. Napenda michezo, ukitoa timu yangu ya Yanga. Hao wachezaji wa kimataifa wa Nigeria hapo wana kazi gani?
Kucheza mpira.
Kucheza mpira, mshahara kwanza waliolipwa wale.